Nimekuja kwenye eneo hili leo kushuhudia kazi nzuri ya wadau wa mazingira, wadau wa maendeleo, lakini na ninyi wananchi, kazi ya kupanda miti kupitia kilimo mseto cha mazao kwa wakulima wadogo wadogo. Lakini mkurugenzi amesema vizuri, lakini pia taarifa imesema kwamba lengo la mradi huu ni kunufaisha wananchi na hususan wakulima wadogo wadogo ambao ndio tuko hapa. Kilimo cha mseto, nalima kahawa, kuna mazao mafenesi hapo, kuna mapera, kuna viungo, kuna nyanya, kuna kila aina ya zao. Sasa ndugu zangu wana Missenyi, miaka yote tumekuwa tukilima kahawa na mazao mengine, tunanufaika tu na zao lile, kahawa yenyewe au ndizi zenyewe, lakini kumbe tuna fursa nyingine ya kuuza hewa ya kaboni. Kwa kuwa na shamba lako tu bora lililosajiliwa, utavuna kahawa zako, utavuna ndizi zako na matunda mengine, lakini utauza hewa ya kaboni. Sasa hiyo ni fursa kazi kwetu, na mkurugenzi amesema baada ya kushirikiana na wadau tulisajili wakulima kama 136,000, lakini hata jana aliniambia lengo tunataka tufike wakulima 1,000,000. Kwa sasa ndo mwanzo tu, wakulima wadogo wadogo wa kilimo cha mseto, lakini kati ya hao 136,000 ni theluthi tu ndio wana sifa angalau ya kuvuna hewa ya kaboni na kulipwa fedha na hao wadau. Maana yake mashamba yetu mengi zaidi ya theluthi mbili yalikosa sifa ya kunufaika na biashara ya hewa ya kaboni. Ilibidi wawaache wakulima waende na ile theluthi moja, lakini kwa upendo mzuri wa kampuni hii, mkurugenzi akasema hapana, tusiwaache theluthi mbili ya wakulima, na wao tuwaingize kwenye mpango, tuanzishe vitalu vya miche bora, wapande, wavune mazao bora ya kahawa na mengine, lakini vile vile wanufaike na biashara ya kaboni. Mwenyezi Mungu ametupa ardhi nzuri yenye rutuba, mvua ya kutosha, kazi ni kwetu. Na habari njema niliyofurahi sana, miche mizuri namna hii inatolewa bure bila malipo yoyote. Ni wewe tu umesajiliwa kwenye mpango wa biashara ya kaboni.
Nashukuru kwa mara nyingine kwa kuja kutembelea kitalu chetu. Kama nilivyokuwa nimeeleza jana, mradi wetu wa hewa ukaa kwa wakulima wadogo Tanzania tulipata bahati ya kuanzisha hapa Tanzania, na mpaka sasa tumewasajili wakulima kwenye mradi huu zaidi ya 136,000. Lakini kama ulivyoona jana, moja ya tatu ya wakulima wale ndio wana uwezo wa kunufaika na wana uwezo wa kuvuna zaidi ya tani moja. Sasa ilikuwa ni kwamba aidha wale ambao ni mbili ya tatu ambao wakidhi vigezo tuwaondoe, tuende na hao wanaokidhi vigezo, au tuanzishe mradi huu tuwawezeshe wakulima waongeze miche na miti kwenye mashamba yao, ili baada ya mwaka mmoja miwili na kuendelea waweze kukidhi vigezo vya kunufaika na ruzuku inayotokana na hewa ukaa. Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu Rabobank wakatusikiliza na wakaamua tusiwaondoe kwenye mradi huu, bali tuanzishe mradi huu wa kuzalisha miche ya kilimo mseto ili wakulima wale wanaonufaika na wanaokidhi vigezo waongeze miche ili waongeze unit na wanufaike zaidi, na wale ambao hawakidhi vigezo waweze kupanda miti kwenye mashamba yao na iwawezeshe kupata matunda wauze wapate pesa, lakini na wapate na ruzuku ya hewa ukaa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi wetu wa hewa ukaa umesajiliwa na kituo cha kuratibu na kusimamia biashara ya hewa ukaa hapa Tanzania, Na tunashukuru viongozi na wizara ya kwako imekuwa inatupa ushirikiano wa hali ya juu mpaka leo hatujaomba kitu chochote tukakwama, na tunakushukuru wewe kwa kuamua sasa kuja ukatembelea ukaona tunavyoendelea.